Bwana, mambo vipi msikilizaji wa AFM Radio, lakini pia mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube ya A Digital TZ. Stori kubwa ambayo ninayo ni kuhusu sakata la aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Real Madrid Sergio Ramos, ambaye amepita klabuni hapo kwa takriban miaka 16, ameamua rasmi kuingia kwenye mziki, na Agasti 30 ya mwaka huu 2025 ameachia wimbo wake wa kwanza unaokwenda kwa jina la Cibeles, wimbo ambao umezua taharuki miongoni mwa mashabiki wa soka, hasa wapenzi wa klabu ya Real Madrid. Kwa nini? Mule ndani ya ule wimbo ameeleza namna ambavyo klabu yake ya Real Madrid walimtendea. Walimuondoa, lakini yeye alikuwa na nia bado ya kubaki kuitumikia klabu hiyo. Simuliza sakata hili iko hivi. Kwa miaka 16 jina la Sergio Ramos limekuwa likiimbwa katika klabu ya Real Madrid. Alijiunga katika klabu hiyo mwaka wa 2005 akitokea Sevilla, na pale Santiago pakawa nyumba ya pili kutokea pale Sevilla nchini Hispania. Ameshinda mataji akiwa na timu ya Real Madrid, ameshinda La Liga, ameshinda UEFA Champions League, lakini pia ameshinda mataji mengine mengi makubwa kama FIFA Club World Cup akiwa na Real Madrid. Na mara kadhaa pia aliongoza timu yake kusherehekea kwenye jiji la Plaza de Cibeles, chemichemi maarufu ambayo inapatikana katikati ya jiji. Na hili ndo jina ambalo amelitumia kwenye wimbo wake mpya. Jina la wimbo wake mpya unaitwa Cibeles, na ametumia jina la eneo maarufu sana ambalo lina uhusiano mkubwa na klabu ya Real Madrid. Sasa sakata la kuondoka katika klabu ya Real Madrid lilikuwa ni kubwa na ambalo humo ndani pia kwenye wimbo wa Cibeles amelielezea. Nikwambie tu kwamba kila mara ambapo Real Madrid walikuwa wakishinda taji kubwa, mashabiki walikuwa wakifurika katika eneo moja linafahamika kama Plaza de Cibeles, na nahodha ambaye alikuwa ni Sergio Ramos ama nahodha yoyote ambaye atakuwa ni wa wakati huo, wakati klabu imeshinda taji, huwa anapanda juu ya sanamu ya Diosa Cibeles na kuifunika kwa skafu ya Real Madrid, na hapo ndipo wanasema upo moyo wa klabu ya Real Madrid, ambapo huwa wanasherehekea ushindi wa timu hiyo. Kabla sijaenda mbele kuhusiana na hiki kitu, ni kujuze tu sakata lilivyokuwa la kuondoka. Mwaka 2021 mkataba wake ulikuwa ukimalizika katika klabu ya Santiago Bernabeu pale Real Madrid. So Florentino Perez, rais wa Real Madrid, akampa ofa ya mwaka mmoja pekee, kwa sababu sera ya klabu ni mkataba mfupi kwa wachezaji ambao wana umri zaidi ya miaka 30. Sergio Ramos alikataa, na kwa sababu aliamini yeye ni nahodha na gwiji, alitaka mkataba wa miaka miwili. Mazungumzo yakachukua muda mrefu, kukawepo na kivuli cha migogoro ya kifedha pia baada ya janga la COVID-19, lakini Ramos yeye akawa hajakubaliana, akachelewa kutoa jibu. Na alipokubali kwamba nitaendelea, Madrid wao wakawa wameshaiondoa ofa yao kwamba bwana wewe umeshakataa na sisi hatuna namna. Wakaitisha presi na wakatangaza Sergio Ramos hataendelea tena kuwa mchezaji wa klabu ya Real Madrid. Ramos akasimama kwenye ukumbi wa waandishi wa habari Santiago pale Bernabeu akasema, nilitamani kubaki lakini nilipokubali waliniambia ofa haipo tena, kwa hiyo nikaamua kuondoka. Haya ni maneno ambayo ameyatumia kwenye wimbo wake wa Cibeles akizungumza kwa huzuni na majonzi. Kwa hiyo aliwaaga na akaondoka kama mchezaji huru kuelekea katika klabu ya PSG. Sasa baada ya kuondoka akaelekea pale Ufaransa katika klabu ya PSG, lakini pia akarudi Sevilla. Moyo wake bado ulikuwa ukipenda Real Madrid, na mwaka 2025 akaamua sasa kuachana na mambo ya soka na kuingia kwenye muziki. Ametambulisha wimbo wake wa kwanza unaitwa Cibeles, jina ambalo ni maarufu sana. Hakuchagua tu jina kama neno la kawaida, lakini pia amerudi moja kwa moja pale ambapo moyo wa Madrid upo. Moyo wa Madrid upo eneo moja ambalo linapatikana katikati ya jiji la Madrid, inaitwa Plaza de Cibeles, ambapo hapo kuna mungu wa kike anaitwa Cibeles. Huyu mungu wa kike ana uhusiano mkubwa sana, anaheshimiwa na klabu ya Real Madrid. Unajua, kwenye historia Madrid inatajwa kuwa ni klabu ya kifalme. Cibeles ni mungu ambaye anaabudiwa sana na klabu ya Real Madrid, wanamhusudu sana, ni kama mungu ambaye anawasaidia. Mungu huyu anaonyeshwa akiwa amekaa kwenye gari, alafu kuna simba wawili ambao wanavuta lile gari. Ndio maana sanamu lake lipo katika eneo ambalo linaitwa Plaza de Cibeles katikati ya jiji la Madrid, na hapa ndipo sherehe zote za Real Madrid huwa zinafanyika. Madrid wanaposhinda taji kubwa, sherehe zao zote huwa wanaenda kuzifanyia kwenye eneo hili la Plaza de Cibeles ambalo linapatikana katikati ya jiji la Real Madrid. So Sergio Ramos ametumia jina la Cibeles akiwa anaonyesha namna gani ambavyo anaipenda na kuihusudu klabu ya Real Madrid. Bwana, it's a boy King Kali, Kalidushi mnyama mkali. Asante kwa kuichagua AFM, asante kwa kuichagua A Digital. Endelea kutufuatilia huko kwenye mitandao ya kijamii, utakometisha sana. Mimi nasema siku zote, stay loud, stay proud. Vibes ni kubwa tofauti. Till next time.